Kwa kunipea nafasi hii. Kitu ya kwanza, Wakenya wote wanajua kulikuwa na 17 billion ya mafuta yule mama aliweza kuleta. Kumbe yule mama alikuwa anafanyia watu kazi, na mnajua alikuwa anafanyia nani akina nani kazi? Mliona baba akajitokeza hivi tu vile mafuta ilifika hivi bab, ndio baba alinasema ati akona breaking news. Kumbe hii breaking news ilikuwa ni mafuta imekwama. Alikuwa anataka tu kuja kuchallenge wa Kenya. Wacha niwaambie ukweli mtupu leo, ile mafuta mtoto wa Raila Amolo Odinga ako ndani, na siwadanganyi. Oburu Odinga ako ndani ya hiyo 17 billion. Hivi mafuta vile tu ilishikwa na William Samoei Ruto, Uhuru Muigai Kenyatta akatoka Dubai akalandi Machakos. Kama hiyo mafuta ingeshikwa, Uhuru Kenyatta angejitokeza hapa. Nawaambia ukweli, hiyo mafuta mimi nawaambia ndiye imefanya Uhuru Kenyatta amejitokeza, eh? Mpaka baba mwenyewe akatoa statement ya mafuta. Wewe acha niwaulize swali, yule mama, hata mama yake tu peke yake ni maskini. Huyo mama anaweza leta mafuta ya 17 billion? Nyinyi mkijiuliza kama Uhuru Kenyatta hayuko ndani na baba ako hapo ndani, nasema mimi siogopi, nasema sasa. Acha niwaambie my friend, hiyo mafuta rais alikuwa chonjo, na niliwaambia serikali ya William Ruto inaangalia kila kona, inaangalia kila kona. Tuliona hawa watu wanataka kuleta hii mafuta waanze kutuletea ile ukateli yao. Sisi tukachukua hiyo mafuta, kwani ni siri? Mimi wacha niwaambie my friend, sai nyinyi kutoka mafuta ipande, ushaisikia Raila anaongea? Haongeangi nowadays. Kwani alingoja tu meli inafika hivi pap, alafu anasema anatoa breaking news? Bwana, mjiulize hii maswali na mjijibu bwana. Saa hii Uhuru Kenyatta, si mlimuona? Kwani mmefikiria ni harambee ilimpeleka Machako Kitui? Ni mafuta bwana, ni mafuta. Sasa mimi nataka kuambia namna hii bwana, hii serikali ya William Ruto hatutakubali kateli yoyote kuweza kusumbua hii serikali. Kateli wa kwanza Uhuru Muigai Kenyatta, kateli wa pili Raila Amolo Odinga. Hawa watu wanaweza angusha economy ya hii nchi, na vile mnajua, hawa watu walihakikisha kuwa wamehama na pesa yote, economy ya hii nchi ianguke. Na William amejaribu, saa hii yako Germany, saa hii tumetafuta 7.8 trillion inakuja kuhakikisha kwamba vijana tumewapea kazi. Na mimi niliwaambia hapa next year, niliwaambia hapa next year, niliwaambia hapa next year hakuna kijana atakaa kwa mawe tena. Tunataka kuanzisha kujenga manyumba na nyi wote mtakuwa kazi. Ile nyumba itakuwa inahakikisha kwamba huyu sisi wewe pia unataka kazi, una kazi,
Taki kazi. Kwanza wewe mwenyewe unakaa mtu wa kukaa kwa mawe.
Ana kazi. Na mimi nataka kuambia, mimi kama Spana Boy wa Sakaja na macho ya William Ruto hapa kwa ground, mimi nitahakikisha hapa Soweto, nitahakikisha hapa Soweto kila mtu ameenda kazi.
Wewe ndo mtu unakaa kwa mawe. Sasa wewe hata sura yako inakaa mawe. Sura yako mwenyewe inakaa mawe, kukaa kwa mawe.
Na mimi niliwaambia hapa, ajenda ya William Ruto ni moja na focus ya William Ruto ni moja.
Na tunaambia taka kazi, taki kazi yao.
Focus ya William Ruto ni kuhakikisha kwamba mesa ambayo Uhuru Muigai Kenyatta alituletea tumerekebisha.
Wewe mwenyewe unakaa mawe.
Hii mesa alituletea ni ya kwanza, handshake ndio hiyo ikatuletea shida. Alafu hapa wengine wanakuja kutuambia hapa ati oh, sijui ati maneno na mafuta, sijui mafuta imepanda. My friend, hakuna president ako focus kama William.
Wewe uko na kampuni yako ya mafuta.
Kama wacha nikwambie, kama sio William kuchukua urais, mimi nawaambia ukweli, saa hii tungekuwa kwa shima, hata tungejitoa.
Uko na kampuni yako ya mafuta. Wewe hii vitu itaoza hapa, hii itaoza hapa.
Serikali ya handshake, serikali ya handshake ingetuumiza zaidi, tungeongelelea wapi?
Ongea mambo ingine.
Na makateli wote wawili wameshikana, ungeongea?
Afadhali huyo hustler wetu bwana, wacha tukae na huyo hustler wetu. At least huyo hustler wetu, huyo hustler wetu, huyo hustler wetu, huyo hustler wetu ana at least ana consider vitu vingine.
Aliteswa wapi? Aliteswa wapi? Miaka 8 gerezani. Aliteswa wapi? Aliteswa wapi Hustler? Aliteswa wapi? Tunajua Raila Amolo Odinga bwana. Wewe hata una waste time.
Wewe jua tu, wewe, wacha nikuambie, mimi sitaki kujua mtu mwenye aliteswa ama hakuteswa.
Unatutingo. Unatingo sisi hapa. Unatingo. Hakuteswa aje?
Mimi sikuli historia, sikuli historia, mimi sikuli historia.
Ali toka hapa. Toka. Toka nje.
Na kitu mimi nataka kuambia namna hii ni kumaliza na malizia.
Wewe toka. Toka kwenda huko.